Ndugu zangu, kama tunavyojua, umoja wowote hauachi kuwa na changamoto. Kumekuwa na changamoto za kiuchumi, kisiasa na kijamii ambazo zilihitaji kutafutiwa ufumbuzi. Serikali zetu mbili zimeweka mwongozo rasmi wa vikao vya kamati ya pamoja ya kushughulikia masuala ya muungano, ambapo mambo mengi yametafutiwa ufumbuzi wake. Tangu kuanzishwa kwa utaratibu wa vikao vya pamoja mwaka 2006, kumekuwa na mwenendo mzuri wa utatuzi wa changamoto zinazoibuka na majadiliano ya kamati hiyo yameimarisha zaidi muungano wetu. Kama tunavyofahamu, pamoja na kusimamia masuala ya muungano, Ofisi ya Makamu wa Rais pia inaratibu na kusimamia utunzaji wa mazingira ndani ya nchi yetu. Ni jambo la kujivunia kwamba tunapoadhimisha miaka 60 ya muungano, nchi yetu imeendelea kwa mstari wa mbele katika utunzaji wa mazingira, ambapo takriban asilimia 33 ya ardhi yote ya Tanzania imehifadhiwa. Hivyo nitumie fursa hii kuipongeza Ofisi ya Makamu wa Rais kwa kuhamasisha jamii ya Watanzania kutunza mazingira. Ninafahamu kwamba sehemu ya maadhimisho haya hadi kufikia leo takriban miti 49,981 imepandwa. Nawapongeza sana watu wote walioshiriki zoezi hili, na nitoe rai kwa Watanzania kwa utamaduni wa kutunza mazingira na kupanda miti uendelevu na uanzie katika ngazi ya familia.